Naam, jeshi la polisi kanda maalum ya Dar es Salaam limesema uchunguzi unaendelea kuhusu miili inayoopolewa na wafanyabiashara ndogo ndogo katika eneo la Coco Beach, Dar es Salaam. Kauli hiyo imetolewa leo na kamanda wa kanda maalum ya Dar es Salaam, Lazaro Mambosasa, baada ya mwandishi wa Azam TV kutaka ufafanuzi kutoka kwake kuhusu taarifa alizopata katika eneo hilo kuwa katika kipindi cha wiki mbili wafanyabiashara hao wameopoa miili 17. Temaluge Kasuga anasimulia zaidi.
Majira ya mchana nimefika katika fukwe hii ya Coco Beach. Shughuli mbalimbali za kibiashara zikiendelea huku bahari ikiwa tulivu, maridadi kwa wale wote waliofika hapa kwa ajili ya kubarizi.
Kumekuwa na taarifa mbalimbali kuhusiana na kuokotwa kwa miili ya watu katika fukwe ya Coco Beach. Nami leo pia nimepata nafasi ya kutembelea fukwe ya Coco Beach kuzungumza na vijana ambao wamekuwa wakijishughulisha shughuli mbalimbali katika fukwe hizi. Nini hasa kuwepo kwa matukio haya?
Nimekutana na mmoja wa wafanyabiashara aliyeshiriki katika kuopoa baadhi ya miili katika fukwe hii.
Miili tunayookota huku baharini na sisi hatujui imetokea wapi, maana tunakuta mwili unaelea pale, mtu amefungwa jiwe tumboni, mgongoni, waya na waya hizi stili. Sasa sisi hatuelewi inatoka wapi. Kwa nimeishuhudia kwa macho yangu inafikia miili 17 kwa hii ya sasa hivi. Nikisema toka nimeanza kazi nishaokoa vitu watu wengi sana ambao idadi
Kwa muda gani? Wiki ngapi? Mbili, mwezi?
hii 17 inaweza kafika kama wiki mbili. Kwa hiyo ambao tunaishuhudia ni tunaokoa, tunawapigia simu polisi kwa nani zaidi, wanakuja, tunasaidiana nao, tunapakia kwenye gari, wanaondoa. Na hii mili ni ya kutupwa kiujumla. Kwa sababu gani? Mtu hawezi akajifunga waya akajifunga nini afu akaja akajitupa baharini. Ni kwamba wao wanatupwa. Sasa kama mtu anayewatupa hatujui ni mtu gani. Sasa yani ni kwamba sisi kwa sababu ni waokoaji, kitengo cha uokoaji, japo hatujajulikana vizuri, maana serikali ingekuwa inatujua vizuri ingetuletea vyombo ambavyo faster, kama mtu anazama yuko kule mbali, mtu unaweza ukamkimbilia haraka haraka ukamuokoa. Yani ni asilimia kubwa jinsia ya kiume, ni haswa wanaume. Mwingine unakuta kaja akafungwa kwenye kiroba, mwingine unakuta amemfunga kwenye mfuko. Sasa kwenye mfuko huwezi kumtambua kama amefungwa mfuko usoni, unaona tu huku huku unagundua kwamba huyu ni mwanaume.
Maelezo ni mengi, imebidi nimsikilize.